Yes.
Hata siku moja amka tu na ujue life yako inaendelea aje.
Ukifika wakati wa jioni waga unasikia baridi kwa mwili wako.
Wewe usikaange tu ati wewe unalala unamuka, unalala unaamka.
Ah, ngoja ngoja, Cindy, ngoja.
No. Sleeping are for the wicked. Wake up one day hata kama ni saa 8 ya usiku.
Omba.
Go and check about your life.
Ala.
Hivyo utaisha hivyo tu.
Hebu Amal, hebu uliza hiyo swali.
Amali, uliza hiyo kitu nitaka kuuliza.
Huwa ikifika time ya jioni waga unasikiaga baridi alafu unasikia mwili uko weird.
Most of the time
Sema ukweli.
nasema ukweli.
Na unajifeel mnyonge mpaka unajifeel kucommit any suicide, yani unajifeel kucommit kabisa, unajifeel yani uko so lonely.
Silitokea tu juzi mpaka tukamta.
Kwani umeweka CCTV kwangu ama?
Boscan, Boscan, Boscan kidogo na kidogo tu tafadhali.
Sasa haja
Boscan, dakika moja tu nikataze huyu Amal.
Sawa.
We Amal, kwani who are you?
Guys, kuna maswali kuna maswali tunaulizangwa na wale watapeli. Hey, kwenyu kuna mtu analewanga? Kuna sister yako anasumbuliwa na ndoa? Kuna kichwa inakumanga. It is normal mtu kichwa inamuuma. It is normal mtu anasikia uchovu.
but mambo ya but kuna kitu kiko hapo.
It is normal mtu anachoka. Hizo ni maswali za watapeli.
But at the end of the day nani Kolo.
Ai.
No, una feeling kwa suicide.
Collins.
Wewe una feeling kucommit suicide.
We mbona hutaki kujua?
Na unasema it's normal.
Tiza liliwahi kumtokea hii nakumbuka, I remember iliwahi kumtokea.
Unasema it's normal kucommit suicide.
Hakuna, it's not normal.
It's not normal bwana.
Mbona wewe hujataka kujiua wewe?
Ai.
Collins usinipime.
No, but mimi
Collins usinipime.
naona hapa kuna mchezo lakini
Simwache Amal
Collins
Hakuna Kolo, mbona
aongee. Collins.
usinipime. Uliza watu wa Mombasa who is Amal.
hujataka kujiua? Unajua Kolo unampiga vita mbali wewe uelewi.
Kwani Amal aongee tafadhali man.
tuendelee. Amala ongea, Amala ongea, Amala ongea.
Collins uliza watu wa Mombasa who is Amal. Mimi usinipime, mimi sio yungwi au unaosema ni
Wewe
Ah ah, subiri
mayungwi. I'm not
pia hawezi niambia CS.
sasa.
yungwi.
Hapa Kolo, tatizo lako na wewe Kolo naye
Hawezi niambia CS. Amala ongea.
I'm not yungwi.
kuelewa ni ngumu, tatizo lako ndo hilo. Unajua Kolo, mimi nakufundisha namna chai inavyoenda. Unamdunga mtu sindano ya masikio anaongea.
Sawa, nimeshaelewa, nimeshaelewa. Amala endelea.
So,
Mbona Kolo
Amal,
Mimi sio yungwi Kolo.
turudi hapo?
Amal bado tu,
Kwa nini Amali umemuuliza mambo ya umemuuliza Tizian
mbona umeuliza Tizian hivyo?
mambo ya umemuuliza Tizian?
Mbona umeuliza Tizian hivyo?
Mimi nimejuaje ametaka kufanya suicide? Kani mimi naishi na Tizian. Nimejuaje ametaka kufanya suicide?
Ngoja. Tizian,
Nimekwambia Tizian atoke huko anifate Mombasa, atakuja kuwaeleza yeye mwenyewe.
Tizian, umewahi kuwa na fikra za kujitoa uhai ndugu yangu?
Okay, see, okay, this is part of life. Like, see, sitaki kusema hapo watu waseme ni chai, but some days ago, it was just one day. Like, sijui ilikuwa like 3 days ago ama 4 days ago. Recently.
Juu ya TikTok ama kuna vitu vingine?
No, si juu ya TikTok. Mnajua mtu hawezi sema shida zote ya raia.
Tizian funguka, ulikuwa Tizian funguka, wakati unataka kucommit suicide ulikuwa wapi?
No, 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 sitasema no, no. Ah ah.
Ah!
Nitasema aje?
Wakati unataka kucommit hiyo suicide makali yako ulikuwa wapi?
Listen, listen. Ah ah, kitu nitasema ni sitasema hapa shida zangu.
Nibebeni chakula.
Mtu ako na shida zake binafsi, ndio?
Hawezi kuongea mambo yake private ya.
Yeah, I can't say all my problems, but mi naambianga watu wangu. Mi by the if you're usually in my life, mi huambia watu venye mi na feel. If I'm not okay, I'm not okay. Naambianga watu mi, hey, leo na feel hapana, niko mbaya na end life tu naenda. So hiyo thought for the first time ile happen nikipika because hadi kuna mtu tu niliongelesha nikamwambia sometimes unapata pressure, unaona familia wanataka wasaidie, wanadhani maybe watu wanakuja wanaocha, wanaona hey, maybe unapata something, wanaona kama unawanyima, hawajui pia uko na vitu unataka kufanya. So kuna hiyo tu pressure, then una feel like hausongi, unakuwa tu frustrated. I know people, kuna mtu kuwa na hiyo stuff, una feel tu uko stagnant, so ni hiyo tu frustration. So I was like, hey, Mungu Baba, sasa nitafanya nini na hii maisha? Mimi siko hapa ati sijui stori za jaba ama nini. And mimi naweza appreciate if Amal anaweza niambia tu directly without me going. Aniambie tu kila kitu inaendelea, ah, boss card mimi nijue after this what I...
Yeye sasa kwa upande wake yeye hataki kufunguka zaidi, anakuambia anataka kukupeleka ukashuhudie kwa
Habari.
Sasa mimi nipeleka kwa mchawi man.
Boscan, Boscan hapa.
but I
Yeah.
okay.
Naweza ongea? Okay, what if mimi unajua mimi nasemanga vitu hamtaki niseme. What if huyo Amala anafanya kazi na huyo mganga, mbona anaambia huyo aende, watamwambia hey, kichwa inakuuma, toa 50,000 tukutibu.
But na ndio maana na mimi mwenyewe na kuunga mkono, siungi Tizian aende, siungi Tizian aende huko, kuna Mungu.
Toa nini? Eh,
Zote uchawi ukishajulikana umerogwa na ukajua huwa unafunguka bila
Aende kwengine.
Si ati aende kwingine, unataka waende wamkule pesa.
kwenda kwa waganga. You don't have to don't thank you Chuli.
Hiyo ndio ukweli iko. Wanaenda kumkula pesa.
Hakunanga nguvu ingine.
Mimi naye siwezi enda kwa
Hauna nguvu, si maajabu Tizian from today mambo yake kabadilika.
Uchawi Boscan hakunanga nguvu.
Boscan, mimi naye kwa mchawi siwezi enda hata kama ninajua
Imeisha.
You don't have to go there because hujui kitafanyika kitu gani wewe.
nimerogwa. Siwezi, I can't go and ask who did it. Siwezi. Heri nikae tu hivyo sasa kwa chupa.
Yeah.
Tizian, the moment umeenda, jua pia utaroga mwingine.
Ah, mimi siwezi enda naye. Ah, hata sina hiyo courage, niende nione mchawi.
Auka, auka, auka.
Sina.
Uende kesho na kesho, akienda Kolo, huyu akienda anakuja kuanikwa na Amali the same alivyofanyia watu wengine.
Exactly. Exactly. Hata mimi niko sure huyu Amali anafanya.
So sasa mnasema sasa naanika wapi?
Mimi
Sawa.
Amali anakuja
Sasa mimi niwaletee chai alafu uniambie sasa naanika wapi. It's okay.
Ama tuseme tu, just tell us.
Sema kuja unifungie hivi.
Kenye ulikuwa unionyeshe, just show us here. If you can, please.
Lakini sasa ama tumemaliza.
Sasa mimi nawaambia kisha unaniharibia kazi.
chu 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 chu. Thank you. Thank you chu.
Hebu ngoja tuelewe hii your business model. Hii kazi yako ni kuchukua wana TikTok kuwapeleka kwa like kazi yako ni ipi? Juu umeiongelea sana, watu wanakuharibia kazi. So hii kazi ni gani?
Exactly.
Sasa auka nikwambie nikuulize.
Swali sasa ni
Kwanza tunatawa expose.
Siku zingine ukienda kuturoga au ukienda wakulipe pesa nzuri ili usifunguke, unakulipaga shilingi 500.
so, Boscan, swali sasa ni Amal, ni kina nani hapa TikTok umewahi wapeleka?
Eh,
Eh, hawa. Auka. Auka unaniharibia nani kazi.
Juu ni kama we ndio watu wakifika Mombasa, we ni plug, we ndio unajua babu.
Auka alishasema yeye ndio plug, yeye ndio secretary, yeye ndio anapelekanga watu. Alisha confess akasema.
BK.
Jamani msiniharibie mboka.
Ngoja, message nyingine hii hapa.
Guys, mimi sisemagi watu, ni venye tu nimeudhiwa na 500 ndio maana nimeongea.
Message nyingine ndo hii hapa. Message nyingine hii hapa.
Sitaji.
Ngoja, ngoja. Boscan, mbali na hapo hapo.
Sijaribu Christine.
Boscan nimeona Anabenta ameingia akakufollow saa hii.
Ala, kumbe yuko hapa.
Amekufollow saa hii.
Anafollow mtu.
Mnaniharibia biashara.
Ngoja, kuna ujumbe nimeupata hapa, nimerushiwa hapa. Huyo huyo mmoja ambaye ameniambia kuhusu mambo ya Nabenta na wewe hapo, sielewi. Anasema hivi, sikiliza.
Animani
Boscan, muulize vizuri Amal Sonko ni kitu gani alifanyiwa Tizian, na mwisho wa siku Mwiti akawa anasingiziwa Mwiti ndo anajua alifanyiwa Tizian, but aliyomharibu Tizian kwa sasa ni mwanamke na ako naye karibu sana. Tizian nyota yake imepotea na nyota yake imepotea last year mwezi wa 11 kuingia mwezi wa 12 ndo nyota yake ilienda, na aliondoka nayo ni mwanamke, but mwisho wa siku kivuli kimejificha ndani ya macho ya Tizian, anamuona Mwiti ndo adui yake. Ama alituambia ukweli wa mambo yanaendelea hapa.
Boscan. Boscan, you know that I'm in business and this is my work and I always help people. So leo nikija hapa ni wa expose, hakuna venye mtu atakuja hapa kunisaidia.
Ndio maana guys, ina make sense. Ndio maana ukiangalia Tizian na Mwiti hazihivi hata kidogo, wao wanapigana vita. Unaona, ni kitu ambacho Tizian kinamjia usoni kwamba Mwiti ni adui yake, but
Mimi wenye wamenilipa siwezi ongea, wenye wamenilipa pesa mzuri siwezi ongea.
ala
So nyinyi watu msiniogope, na wale ambao mmenitext saizi kwenye WhatsApp siwezi ongea.
Nini mwingine anaona ni kama wewe anatupima.
Kwa ufupi Boscan, mtu yeyote ameenda Mombasa akaonekana na Amalson, obvious tushajua ni nini walienda kufanya.
Tungejuaje mambo ya huyu client wangu wa zamani Anabenta? Sasa ametuambia hapa, tungejuaje hayo mambo yote? Tunarogwa kurogwa. Sasa mimi ni host na mwaga chai, mnaniroga mnipeleke wapi? Eh.
Boscan, Boscan.
Ehe.
Nimeuliza swali na sijapata jibu bana.
Yeah. Uliza swali Kolo.
Swali yangu ni wewe Amal, naomba naona uko salama. We, Umeelewana na Nyakwar utapanda live yake on Monday kufanya nini?
Monday.
Anajua, asiseme ajui, anajua nimeona conversation.
Okay, afunguke.
We umeelewana na Nyakwar Jariko utapanda live yake on Monday kufanya nini?
Wanatuambia ati ilikuwa content.
We, nani subiri kwanza.
Nyakwara amenipigia.
Ndiyo.
Haongee haraka.
Sawa. Nyakwara amenipigia simu.
Aha.
Akanambia, Amal, usinichomee tafadhali.
Aha.
Usinichomee, naomba, na kuna watu naheshimu na kuna watoto nalea.
Aha. Aha.
I beg Amal, kwa sababu tayari sauti yangu imesikika, video imeonekana.
Aha.
Jaribu venye vile utageuza
Thubutu. Aha.
nisio, yani jaribu vile itageuza ili nitoke katika hiyo ngori.
Ngori.
Nikampromise, nikamwambia ni sawa, juu amenipigia akinipigia akiniambia, nikamwambia sasa, nikamwambia basi mganga alikurekodi, maanake si mimi nilikurekodi, si ni simu nilizificha kwa matako. Sasa nilikurekodi saa ngapi?
Aha. Ukamruka.
Ndo akaniambia sababu hiyo story imeshafika kwa Boscan.
Mhm.
Nafikiri umeona message. Si nimekutumia screenshot.
Tumeona mpaka miguu yake, tumeona ile miguu yake minono minono na amevaa socks za Nike mpaka amekuuliza pale na pale akisema kwamba biashara waka, gifta waka, akakuuliza Amali, wewe hutaki kuwaka?
Nimetuma message yake.
Tumemsikia sauti yake, ukasema hapana, mimi sitaki kuwaka.
Na message si umeona akiniambia nisijaribu kuongea kwa live yako.
Oh, ndio ile screenshot uliweka hapa before nikakuuliza huyu ni nani, anakuambia kwamba usinitaje huko, Boskani hanaga siri, atazungumza hiyo kitu.
Kuna nyingine nimetumia Cindy. Hata iko hapo Cindy kama na hizo picha zote. So I was going to Nyakwar on Monday.
We huyu hajibu swali yangu, huyu hajibu swali yangu bana.
Ameshasema,
Olo, endelea, endelea.
ameelekea hapo. So on Monday, ilikuwa Monday uende ukafanya nini kwenye live yake?
Niende nimtoe kwa hii ngori nimwache Jennifer peke yake.
Thubutu. Sisi kwa hiyo tumesharoga, kwa hiyo hatuna akili. Hatuna akili ya kufikiria na kuona. Yaani utoke Monday uende pale, ukapande pale guys, Nyakwar hakuwa ni Jennifer. Yaani si ni mazuzu.
Na mimi nikamwambia video imeonekana. Hiyo ilikuwa ni Kolo, hiyo ilikuwa ni story kabla video haijaanza kutrend. Hiyo ni video kwa haijaanza kutrend.
Ah.
Ndio nikamwambia mimi sijatuma video. Ndio akaniambia njoo uambie watu kwamba mimi sikuwa, alikuwa Jennifer. Nikamwambia basi kama umeonekana na sauti yako imesikika nitadanganya vipi watu? Umenielewa?
Mambo ni one time. Naelewa hapo.
Na mimi si kwa ubaya, mlinidharau mkanipatia 500.
Ah,
Nyakwar mgonjwa wako hapa Makadara, mimi namshughulikia. Nimemweka kazini bradangu hapa, anamuosha,
mgonjwa gani?
Haya.
anafua.
Boscan.
Mgonjwa gani kwa Makadara?
Wewe ni mgonjwa mgani ako Aga Khan, sijui ni hospitali gani?
Makadara amesema kuna mgonjwa wake.
Makadara.
Mgonjwa wake nani wa Nyakwar?
Ni mgonjwa mgani?
Una echo. Kuna mtu ana echo.
Baby daddy.
Si baby daddy, ni bwanake. Si niliona kwa ile message mpaka nakwambia usiambie huyo mtu ni bwanangu. We sema ukweli.
Mama funguka.
Sema ukweli.
Yo.
Alinitumia hizo messages.
Yo.
Nyakwar akimbeg mpaka amemweka kwa wallpaper.
Sasa
Akimwambia please, hata naweza waonyesha messages. Niko nazo.
tuonyeshe client, tuonyeshe. You guys, mambo ya Chira sitaki kuzungumzia, acha Chira pumzike.
Niko na hizo messages.
Mimi nimechoka mambo ni mengi. Unaandika
Lakini Boscan,
Ni bwana ya Nyakwar. Mpaka anaambia Nyakwar ati huyo hata si bwanangu.
Boscan, Boscan, sasa unaona hii TikTok ni.
Unajua bado sina nguvu.
Yaani Nyakwar amepeleka Jennifer, sasa anataka kugeuzia Jennifer.
Anataka kumgeuzia kibao. Unaona urafiki wa hii TikTok ulivyokuwa mbaya.
Kuna mahali hata hajasema mahali alienda na bwanake, mpaka bwanake walikuwa nao kwa mganga.
Hemu kuja hapa big screen tueleze. Uko wapi? Ah, ah.
Mpaka bwana ya Nyakwar walienda sijui yeye ndiye anaweza sema.
Kivipi?
Asigeuke watu.
Sasa Nyakwar Janeko ameona mzigo umeshakuwa mkubwa, dunia imeshawatambua ye na mwenzake, so anataka kufanya boom pubam, yaani amgeuzie mzigo Jennifer and then hapana, huu mzigo ni wa wote wawili.
Wapi zile message?
Huu mzigo ni wa wote wawili, hakuna kumwekelea Jennifer peke yake.
Na ni kama Boskani wanageukana pande ile masaa zile ulisikia Jennifer yeye pia alienda akapiga ati Nyakwar abaki peke yake. Tena na huyu tena ni huyu.
Jangoma chopo kajoga o ajoga lokre jogi mu.
Leo Cindy ndiye amekaa wina kwa hii maneno yote.
So inawezekana basi na huyu mtoto ambao ni marehemu ambao wanamzungumzia hapa Chira labda aliuliwa bila kujua. Inaweza kama mna uwezo wa kufanya, si ndio?
Asha Juma ifike mbali vipi? Asha Juma unaniambia ati issue ataniruka ikifika mbali. Nifike mbali vipi na mimi niko na evidence hizo zenye?
Sana evidence za kutosha hapa. So it means marehemu Chira, Mungu amweke mahali pema peponi. Inawezekana Chira kweli aliuawa kwa staili hii hapa, ikiwa nyinyi ni marafiki mnageuzana. Mimi sijuani na mtu, siye kutana na mtu kwa hii TikTok pia narogwa. Chira ni nani? Msimfanyie ushetani kama huu hapa. It means hapa kuna kitu hapa. Na safari zake za Mombasa mlikuwa mnampeleka, anaenda na kurudi, anaenda na kurudi, mpaka na nauli mnamlipia.
Boscan, Boscan, Boscan.
Ah.
Wakati Chira alikufa kulikuwanga na mgombano kati ya person A na person B. Ati wewe ndio uliua huyu, mara huyu anasema wewe ndio ulimuua, oh, mara ni wewe, ni wewe. Nikasema hivi, moja kati yao ndiye alimuua. Ukiona watu wawili wanagombana kuhusu kifo cha mwingine, moja kati yao watu ndiye aliua huyu mtu. Kwani ni kesho?
Ona, ambia Tizan anitafute nimpeleke aende akaone live mwenye amemfanyia live kwa macho kabisa.
Unasema
Mwambie Tizian anikujie Mombasa, hiyo ikuwe tu live, aende akaangalie tu ni nani amemfanyia hivi na hivi live. Kama ni mimi ataona ni Amali huyu kabisa, dawa zenye nilichukua, dawa penye nilienda.
Ala.
Kwa hivyo unajua mwenye alimfanyia hivyo?
Mganga wangu anaonyeshana kama screen.
Unajua mwenye alimfanyia hivyo?
Nimekwambia aende, twende nimpeleke.
Sidi, tusomee hiyo evidence hiyo hapo Sidi, tupatie maelezo.
We?
Maelezo huyu alikuwa ameandika, "Okay my love, I will send you something kesho. Haki, don't talk about anything TikTok, mambo ya hosi. Haki, I need privacy." Sasa huyo ni baba mtoto ako hosi.
Sawa.
Ni Amali huyu kabisa.
Unajua mwenye alimfanyia hivyo?
Nimekwambia aende, twende nimpeleke.
Sidi, tusomee hiyo evidence hiyo hapo Sidi, tupatie maelezo.
We?
Maelezo huyu alikuwa ameandika, "Okay my love, I will send you something kesho. Haki, don't talk about anything TikTok, mambo ya hosi. Haki, I need privacy." Sasa huyo ni baba mtoto ako hosi.
Sawa.
That guy is not my husband. Anakana bwanake. Ati sio bwanake, anaambia huyu Amala ati huyo si bwanake. Sasa huyu ni Nyakwar, unaona hadi ameweka Boni wallpaper.
Ndo huyo ambaye kuko wallpaper. Oh, now I get it.
Eh, uni huyo sasa ni
Nayo.
Wallpaper ni yangu.
bwana ya Nyakwar.
Huyo ni bwanangu wewe. Hiyo ni wallpaper yangu.
Huyu ni bwanako?
Hii ni wallpaper yangu.
Oh, ungejua ungeona kwa live but ni
But hiyo handwriting na venye
Wana vipara vinafanana,
sawa.
handwriting
hata Bonia na upara kama huu wa bwanako pia by the way.
Eh, hata bwanake anafanana bwanako.
Ako kipara hapo mbele.
Eh, hiyo sasa ndio mambo ya OC sasa walikuwa wanaongelelea. Ati asiseme hayo mambo ya OC TikTok. Sasa mwenye alikuwa OC ni bwanake mwenye alipata ajali. Huyo mwenye aligongwa na gari ilimwangukia.
Na kwa nini asiugulie Nairobi anaugulia Mombasa? Kuna issue gani huko?
Alivunjika mguu yote.
Aliendea mzigo.
Kuna kitu moja ningependa kuuliza, na hiyo kitu najua hata comment section pia wanajiuliza. Kuna proof yote ya kuonyesha hii chat imetoka kwa Nyakwar, ingawaje handwriting na confuse venye Nyakwar huongea.
Sini huyu sini ya Malisonko amechati na Nyakwar ndo ameianika.
Ni ndio
Nifute hiyo jina afu uangalie namba ya Nyakwar.
Tuonyeshe.
Kanai nifute.
Prove that. Prove that. Yeah, prove that.
unaona hata ame highlight hapa, ame reply Nyakwar TikTok hiyo kwa reply.
Amereply ndio.
Hebu songa songa Cindy. Yeah, tumeona.
Ni yeye.
Ni yeye tu, achana tu na
Haina haja Malisonko, haina haja.
Wengi ushaona mpaka kwa reply yao.
Lakini nyinyi wale mnataja Otuoma hapa, tafadhalini. Wacheni Otuoma apumzike jamani. Wacheni na hiyo story ya Otuoma Otuoma hapa please.
Huyu amechukuliwa na Mungu. Alikuwa ameshachoka. Mungu amrehemu.
Boscan, chenye imebaki sasa ni tutafute hao waganga, hao wenye wanatoroga. Wakuje Wakuje hapa TikTok watuambie.
Mimi siendi kwa Auka. Unafikiri sasa kichwa bado kinaniuma. Unaambiwa jina yangu ilivyoletwa kwa sahani ikapasuka sahani na alikuwa jana akatoroka. Mganga akamwambia rudi hapa, na misoksi yake alikuwa amevaa soksi za Nike. Akamwambia rudi hapa, hakuna kutoroka. Jennifer akasema mimi nipo. Unajua Jennifer ni kama jambazi fulani hivi. Yeye akajiamini, akakaa chini. So yale maneno ya kuwaka waka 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 alikuwa anaambiwa na mganga, anashindwa kuongea Nyakwar Janeko ambaye amerudishwa ndani, anaongea Jennifer. Biashara waka, kinembe waka.
Boscan, Tizi anako hapa. Tizi umesikia?
Hizi ndio huyo hapa.
Tizi ndio huyo hapo.
Nani client?
Lakini bora tu ifikapo on Monday ama siku zijazo, huyu msichana asipande kwa live ya Nyakwar Janeko kwanza kusema tio sijui ilikuwa cloud. Sisi tutakuja tukuue because this is bullshit.
No, there is no cloud there.
Najua
Kila kitu kiko wazi nani?
Nani? Si clout hapo.
Sio cloud, hakuna cloud hapa.
Najua na nimemuuliza kwa sababu nimeona yeye mwenyewe
Sasa
Amali
amesema
ni clout
no,
atapanda kwa live.
gani?
Amali anaga hizo mambo. Colin, wewe unamjua Amali leo?
Collins, unanijua vizuri.
Hanaga hizo.
Collins, unanijua vizuri.
Sawa.
Cindy ng'e nyaminu maber. Wach moro amora kosemake kata wach manomakowa last time. Onyisa ni dhi wach ni ne watugo atuga, ne en mana tugo.
Mimi
Eh,
Mana adier, mana adier.
ukiniona katika live ya Nyakwar, ukiniona live ya Nyakwar, niite mnafiki.
kamano e kaka odhiga yudo ng'a okiaye.
Haya.
Hii story kama singewapatia evidence, you couldn't believe me guys.
Ndio maana kijana wangu Tizi hayuko, amepotea.
Uchungu wangu ni Cindy Baby na Boscan.
Ala.
Ndio ilinishikisha uchungu.
Na wewe mbona ukunitafuta mapema usingenipata?
Upokei messages Boscan, upokei messages TikTok.
Lakini ama so ungelipwa vizuri hii story ungekanyagia tu like
Angelipwa vizuri angekaa kimya, singeongea. Hii shilingi 500 aliopewa hii ndio imeleta matatizo yote hii.
Hao wengine wote si amekanyagia. Hao wengine wote si amekanyagia, si venye hao watu walikuwa hao
Mpandishe.
Amal ni mwanabiashara, komeni.
wengine ni sijui.
Okay, pandisheni, pandisheni.
Sasa
Ngoja nishushe nani hapa ya rapi. Nene si huko.
Shukia, wacha nimshukie, niko sawa.
One time, one time. Mara moja tu.
Okay. Haya.
Guys, mimi ni mnifollow jameni hapa.
This all hii ni balaa.
Tizian ako kwa guest.
Content wengine wanakimbia kwa waganga. Ya wanang'ang'ana kila siku content.
Wewe Boscan, Boscan, what is going on?
comment section yenyewe, comment section yenyewe imerogwa.
Ngoja.
Watu wa kutaptap wamerogwa, watu wa kutaptap. Comment section wakaandika hapo comment section tap
Hizo sasa ni jaba.
Sasa huwezi kuroga mtu ambao humjui.
tappers, wameandika tap tappers.
Aje sasa.
Jaba sasa.
Huwezi kuroga mtu ambao hujamjua hapo.
Hizo sasa ni jaba.
Inaona tujumlishe huko. Anyway, Tizian, karibu
Hizo ni
What is
sana.
jaba.
happening, Boscan? Mimi nasikia ati sijui nimewekwa kwa chupa. Nani ameniweka kwa chupa?
Mambo yako ni mengi. Auoni siku hizi mambo yako hayaeleweki.
Tizian, wamesema wewe nyota yako
Ndio mimi nataka kujua, mniambie shida ni gani?
wamesema.
Inasemekana kwamba taarifa ambayo tumeipata hapa, umewekewa kivuli kumwona Mwiti ndo adui yako, but adui yako ni mwanamke.
Ehe.
Kuna mwanamke ndo alikuharibia tangu last year mwezi wa 11 kuingia mwezi wa 12 ndo alikuharibia akakufunga, na ndio maana by the way, ukiangalia hata wewe ukiangalia wewe na Mwiti tuliangalia haziendi, haziendi, ndivyo ilivyopangwa,
Ehe.
Kabisa. Hata Tizian siku hizi nicheze na ye hata ashout mara 10 hakuna,
hakuna. Sasa basi kumetokea chai nyingi leo ambazo zimeleta siri za watu wengi ambao wameenda kwa waganga, na tumeona video zao wakiwa kwa mganga wakifanya uchawi wao, wakifanya mambo ya maajabu, majina kutupa baharini.
hakuna.
Sasa basi tunataka kujua kwa upande wako wewe ushe kwenda Mombasa mara ngapi?
Kama I think mara tatu hivi.
Mara tatu.
Yeah.
Na hapa na pale ulipoenda labda na grupu la watu ambao unawajua kwa TikTok, hakuwahi kutokea mambo ya kwenda kusafisha nyota, mambo hakuna, wewe hujui?
Sijawahi enda na mtu. Juu the last time hata nilienda ilikuwa August last year siku ya birthday yangu. So sijaienda tena Mombasa after last year.
Boscan, unakumbuka Tizian akisema ati aliona tumbili all kwa inaitwa aje all?
Aliona juu ya gate si hivi, na ile ni ishara mbaya.
Yeah, oh.
Si last year hiyo, nafikiri ndio mwezi huu
Na ilikuwa tu hiyo mwezi wa 11 last year pekee.
ni mwezi wa 11, Mayo, ndio hiyo hiyo, ndio hiyo hiyo.
Ala.
Ndugu yangu, hao watu walienda kwa main switch wakatoa fuse, ha?
Ni bundi.
Wakatoa wakabeba transformer.
Unajua bundi ni ishara mbaya sana. Yaani ukiona bundi ujue kuna watu ambao wa karibu wanakufikiria kukuharibia. Sasa ilikuwa juu ya gate imesema mpaka tisa tukajua labda unajua wengi kwenye section walimpiga mawe wakasema ah, huyu anatengeneza mboka na vitu vingine, but na tulivyoambiwa hapa tunaambia kabisa ni ilikuwa last year mwezi wa 11 ndo kipindi ambacho Tizian umeingizwa kwenye chupa na wakaika maugomvi, wewe upigane na Mwiti, wewe unamuona Mwiti ndo yeye ndo amekuharibia, but sio muhusika yeye. Muhusika ni mwanamke ambaye amekufanyia hivyo, na huyu mwanamke mko tap tap the screen, mko wote hapa,
Nani silipe jina?
hatujaambiwa jina. Sasa huyu demu ametuambia hapa Amal Sonko, kama utakubali atakupeleka moja kwa moja ukajishuhudia kwa macho yako. Sasa yes.
Wapi kwa mtaani? Peleka wapi kwa mtaani ama wapi?
Pelekwa kwa mganga.
Boscan, Boscan, labda Tizian, haya Amal, hebu ongea na Tizian, acha sisi tumute.
Ongeeni wawili, sisi tumemute.
Ambia Tizian nini inaendelea.
Jamani, auka. Jamani, chai nimeleta guys, muniache tu nishuke sasa, nimewaletea chai.
Funguka. No, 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 no. Wende wapi?
Ongea na Tizian,
What
Wende wapi?
mwambie
is going on, Amal? Suniambie sasa.
eh.
Hapana, auka wewe.
Ni nini mbaya?
Amali, ongea, umeshazungumza already. Ongea na kijana yuko hapa kusikiliza juu ina
Nimemwambia kama ako ready akuje Mombasa nimpeleke, si ati afanye kuona kwa sahani, aone live tap kabisa, mwenye amemuendea na mwenye amemfanyia kila kitu ashuhudie mwenyewe, akuja aseme hapa yeye mwenyewe, aseme kwamba nimeenda nikaona mwenyewe, nimeona mtu fulani na fulani, mimi mwenyewe. Apange tu siku, gari iko hapa.
But inakuwaje from nowhere tu kijana kama huyu Tizian, mi navyomfahamu kwa muda mrefu sijai kumwona kwenye mambo ya hapa na pale. How come mtu tu from nowhere mnaoneana wivu? Wote mnacheza game the same, wote ni tap tap the screen. How come muonee wivu muingilie hivi mpaka unaenda kumfunga? Faida iko wapi sasa?
Ama Tizian, tuma mtu, tuma mtu kwangu.
Boscan, mimi nasoma comment section. Tizian wanauliza wewe na Anabenta mko sawa ama are you guys okay?
Okay, in what, like sisi kucheza game.
Like the kind of relation ulikuwa nayo kitambo, is it still there?
In good terms.
Like are you still friends?
Tunajua tulikuwa tumekosananga and then like tukaanza tu kucheza game, so but hatujaipatana after that.
So saizi amko sawa.
Okay, tunachezanga games but si ati huwa tuna hang out or something ama kuongea.
It's not like before.
It's not like kitambo after ile incidents alikuanga amenitusi, so like ni kucheza tu games.
Oh. Na mlikosana na yeye last year, the other year ama
Eh, si ilikuwa last year, si mnakumbuka?
around which month hivi?
Sijui kama naweza kumbuka guys. Naweza kumbuka kweli.
Wow.
Before Bundi ama after Bundi?
Aki sasa hapo siwezi jua, but mimi najua kuna hiyo msimu tu alikuwa like tulikuwa tumekosana tu like after birthday. Oh, ilikuwa after birthday eh? Oh, ilikuwa birthday guys. I think ni hiyo hapo after August.
Wow.
Wewe kama ndugu yangu umejua hapa TikTok unaweza jua kama if you are doing good ama kuna kitu like maisha iko sawa according to you. Naona vile ulijoin iko sawa ama kuna hata wewe unasema ai, siku hizi shida iko wapi?
Eh, uliza Cindy. Cindy mboka iko.
Ona,
Unajua venye nang'ang'ana siku hizi.
auka, auka,
Yeah.
I swear, mimi sijui hadi nilikuwa nawaambia guys, this is not normal.
auka, auka.
Huwa tu struggle hivyo. Juu unapata unakosana na watu hata ujai like mtu tu alikuwa amekupenda ameamua kukusupport from day one.
Ndio hiyo.
Anakutoka tu na ujai ongea hata mjai kosana, unashangaa ni nini nafanya. Unaona?
So mi sijui guys, but we've been struggling. My people know. My people know. I know my people know.
But nikupe siri moja.
Okay. Tizian.
Ehe.
Siku zote ukishajua mchawi, uchawi huo unakufa nguvu yani. Ni muda sasa kuenda kwenye maombi. Unaona tulivyokaa hapa na tumejua mambo yote yani.
Ni kama aliroga hata maombi. Siku hizi maombi inagonga hapa.
Hapa ala
Inafika hapa kwa ceiling inarudi chini. Mimi sijui ni nini.
Inafika
Unajua mimi naambianga watu muniombe man. Guys, I know what I'm going through for real.
Boscan.
Eh?
Boscan.
Eh.
Umejua.